Kufukua mkaa ukauze?
Hapana, nataka nijiandae niende shule.
Huu sio muda wa shule mwanangu, nenda ukauze, ukafukue mkaa ukauze.
Ila mwalimu atanichapa mwalimu.
Hamna, huwezi kuchapa mwanangu, nenda kauze mkaa.
Mama, naomba niende shule.
Hapana mwanangu, nenda ukauze mkaa. Sasa usipoenda tutaishije mwanangu, na maisha yenyewe unayajua.
Na mwalimu atanichapa.
Wewe ndio unajua kuwa mkaa unauziwa wapi mwanangu. Utaingia hata muda wa mapumziko, sawa mwanangu?
Masomo atanipita mama.
Hamna mwanangu, utatumia ujanja utaingia mbona. Sawa?
Naomba niende shule lakini
Sawa mwanangu, wala usiogope mwanangu, utaingia darasani.
mama, niende shule lakini mama.
Maisha ya mjini nayatamani sana.
Narudi shule lakini.
Utaenda mwanangu, wala usiogope.
Jale, vipi?
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Leo nimefurahi sana mwanangu. Vipi ule mkaa ushaenda kuuza kwa ushafukua fukua ushaenda kuuza?
Aende kuuza wapi? Ndo kwanza anaamka sasa hivi kwenye usingizi.
Wewe unasemaje?
Ndo anaamka kwa usingizi mwanao.
Hivi wewe hujui ya maisha tunayoishi hapa kijijini? Mbona kuwa mjinga wewe? Mimi babako si nimesoma. Eh? Afu yeye ni mitoto hii bwana. Au wewe mke wangu nao unamuendekeza huyu mtoto.
Sasa mwelekeza wewe na watoto mwenyewe.
Mpumbavu sana. Mimi nimekwambia wewe twende kachukua mfuko peleka kule shamba. Na mkaa ukauze. Pumbavu wewe.
Yaani utamuua mtoto, mbona muumii mtoto utamuumiza?
Nimekwambia hivi. Nimekwambia hivi, ule mkaa ushapoa kule.
Jamani,
Wewe
Haya,
usifanye hivyo mwanangu.
jamani, wewe bro vipi?
nenda nenda wai. Nenda.
Blaza vipi bwana?
Mtoto anazalilisha mimi jana kusoma wa kusoma utakuwa wewe.
Blaza. Ah, vipi bro?
Salama tu vipi?
Inakuwa shemeji. Ah, marahaba, niambie Jalale.
Safi.
Kwanza.
Mitoto siku hizi imekuwa mijinga kabisa. Mitoto inaniletea mimi habari za shule.
Bro. Blaza, ngoja kwanza basi bro.
Mpumbavu.
Mbona napita nasikia kelele?
Watoto wananichanganya huyu mtoto.
Ah. Blaza, huyu mtoto anatakiwa aende shule, mifuko ina na nini muda wa shule huu.
Shule kufuata nini?
Anatakiwa akauze mkaa, sisi tutaishije maisha haya?
Shule kufuata nini shule baba?
Unaona tunaishi.
Sawa.
Atakula shule?
Ah.
Eh? Nimemwambia mimi kule mkaa ushapoa. Wewe unaniambia habari za shule na wewe. Basi sikuelewi.
Kaka, ngoja kwanza nikwambie kaka, sikiza nikwambie kaka. Kuna taratibu hata sisi hapa vijijini.
Alafu nitakuua.
Ngoja kwa. Unasikia kaka?
Shule.
Hata sisi hapa tumekulia vijijini hapa hapa, sawa? Wazazi wetu walikuwa wanatupangia ratiba. Sawa, kulikuwa kuna weekend, kulikuwa kuna likizo, tulikuwa tunafanya hizo kazi.
Najua mzee mwenzangu, najua.
Hizo hatuzijui hizo, anatakiwa
Mwanamke nyamaza. Najua mzee mwenzangu. Shida ya huyu kusoma. Anajisumbua. Mimi nimesoma baba yako unavyoona. Na miveti kibao. Tena lailalia ndani.
Mimi nafahamu umesoma, lakini unakumbuka kaka, sikiza nikwambie.
Serikali yenyewe haijanipa kazi.
Unakumbuka ulichokifanya kuhusu huyu binti? Kijijini hapa huyu binti baba yake alisubutu kuuza shamba ili binti asome, lakini ukampa mimba akiwa
Pumbavu sana.
mwanangu, unaona anavyozalisha.
shule.
Swala la mimi ya kumtia mimba na shule vinahusiana nini? Mzee mwenzangu, umevuka mipaka?
Hamna blaza, sijavuka mipaka.
Umevuka mipaka? Eh? Wewe unatutukana sisi kwenye familia yetu.
Ila nimekuwa sasa hivi sikiza mzee.
Mbona unatuingilia kwenye familia yetu?
Ah, ngoja mzee, sikiza nikwambie, enzi zile za zamani wasomi hadi wasomi walikuwa kama hawaonekani, lakini kwa
Wewe mke wangu unamjua huyu mzee?
Hata sijui.
sasa hivi kipindi hata kama umesoma sasa hivi,
Unamjua huyu mzee vizuri?
Sijui, hata sijui.
hata kama umesoma mzee, ukienda na cheti chako kwa Magufuli unapata kazi.
Eh, mzee mwenzangu, mimi nimekwambia hivi, masuala ya kusoma na mimi tofauti.
Nafahamu.
Mimi nimesoma international, mimi nimesoma bodi Kenya.
Sa mzee bro, mimi najua kwamba hapa kijijini wewe ndio ulikuwa unatuongoza, sawa?
Eh?
Blaza kaka, ngoja kwanza.
Kwanza wewe sitaki nikuone, sitaki nikuone. Nenda kule kafanya kazi.
Kaka,
Usimsikize, huyu ni mjinga.
Mwanangu, si kumuumiza mtoto.
Huyu ni mjinga kama wajinga wengine.
Sawa kaka, nisikilize kwanza nikwambie. Sasa unasikia kaka, elimu, tunatakiwa swala la elimu kuweka mbele hichi kizazi kaka. Wewe uliso
Mimi baba Jalale nimesoma hapa kijijini. Nani asiyejua kama nimesoma? Mke wangu, kile cheti kipo.
nafahamu.
Kipo ndio.
Mletee cheti akione. Nimesoma mimi.
Nafahamu bro, brother Jalale wewe.
Hiki hapa mwanangu.
Mimi nilitakiwa niwe profesa. Eh?
I say bro,
Serikali yenyewe hainioni.
Wewe umeona babako alivyokuwa anapiga?
Serikali yenyewe haijaniona serikali.
Umeona hii physics.
Wanaletea mimi mambo swala ya kusoma.
Kaka, lakini kipindi kile wasomi walikuwa kama hawaonekani.
Usiniambie kipindi kile, kipindi kile sisi tunasoma darasa la saba.
Kwa sababu wasiosoma walikuwa
Sisi darasa la saba ndio form 4 ya sasa hivi.
Sawa, lakini kaka, kwa sasa hivi hichi baba ukienda nacho unapiga kwamba ngoja kwanza kaka.
Eh? Wewe mtoto, hebu mke wangu, hebu nenda kafanya kazi.
Ngoja kwanza kaka, ngoja kwanza kaka. Kaka
Mwanangu, usije kumuumiza mtoto.
Wewe unamwelewa, unamjua?
Usije kumuumiza mtoto
nisikize kaka. Ngoja kwanza kaka.
Hebu nenda kule, nenda shamba.
mwanangu.
Kaka, ngoja kwanza kaka.
Wewe. Ngoja bana,
Hivi wewe ulioyafanya wewe uyaoni?
usinichanganye. Hebu toka.
Ngoja kwanza kaka, ulioyafanya wewe uyaoni hapa kijijini?
Toka hebu toka.
Kaka, hebu subiri kaka.
Afu unaniingilia.
Ngoja, hamna.
Unaniingilia. Eh, unaniingilia. Na hebu kwenda kule. Haya, kachukue kule.
Mwanangu, utamuumiza mtoto mwanangu jamani.
Hebu toka. Kwenda huko. Kachukua afu wewe unaniingilia kwenye maisha yangu.
Bro, ngoja sikwambii bro.
Mimi baba Jalala unanifanya sina akili.
Brother, sio hivyo.
Unasema baba Jalala. Wewe baba Jalala sina akili, mpumbavu sana. Wewe afu nitakuua, wewe nitakuua.
Bro,
Kwenda kule, kwenda. Pumbavu. Alafu kwanza njoo. Jalala, nimesahau.
Jalale, unaona nyumba tunayoishi mwanangu?
Umeona hii?
Mimi tubadilishe nyumba.
Useme wewe mke wangu, maana huyu hajui sisi tulipotoka.
Umeona? Sawa.
Hebu namna hii mimi nakaa kwenye nyumba ina matobo namna hii, matobo.
Umeona? Umeona hii nyumba hii? Umeona hii? Umeona mwanangu?
Wewe shule itakusaidia nini Jalala wewe? Mpumbavu wewe mtoto.
Haya, nenda mwanangu kauze mkaa.
Haya nenda wai, kachukue mkaa kule mpumbavu.
Haya, nenda.
Jinga sana hili toto hili. Na wewe hapo nikusikia unaenda shule, wewe nitakuua. Mpumbavu sana mke wangu. Twende naye mke wangu, wao wageni wapumbavu.
Mwanao mjeuri.
Mijinga achana nayo.
Mwanao mjeuri.
Pumbavu sana. Hivi linakaa wapi lile?
Sijui hata linakaa wapi mume wangu.
Mimi nakutana naye kilabuni tu mke wangu, alafu mimi mke wangu kule tanuri limewaka moto.
Mimi sijawahi kumuona mume wangu. Kweli mume wangu? Ah, aka toto kajeuri aka.
Eh, limewaka moto. Yaani nimerudi hapa huyu mjinga ananisumbua mimi. Mke wangu mimi nimesoma. Akina Joyce Banda wenyewe wananijua mimi.
Ndio mume wangu najua.
Eh? Mimi nilikuwa najulikana ila serikali ya kichoyo imenifundisha miaka mingi.
Ndio mume wangu. Hivi mtoto hajui maisha tunayoishi mume wangu, haya maisha hapa ndani.
Mke wangu mitoto siku hizi ni mijinga.
Chakula hatuna.
Mke wangu mitoto siku hizi ni mijinga.
Ndio hivyo mume wangu. Yaani mijeuri kweli.
Wewe mimi nimesoma na ishi na vyeti. Mimi hakukaa mpaka mimi wakati natakiwa nikae na mbwa wa kizungu, mke wangu.
Ndio hivyo mume wangu.
Mbwa namtuma dukani. Ha.
Yaani mume wangu.